Bima ya afya, huku wengi wakilalamikia unyanyasaji waliopitia hapo awali. Aidha, Godfrey Kiptum, mkurugenzi mkuu katika shirika la IRA, amedokeza kuwa serikali kwa ushirikiano na kitengo cha DCI ipo imara kuwatetea wananchi wanaolaghaiwa kupitia bima.
Kuna watu wenye wako na tabia ile hasifai katika hiyo sekta. Umesikia watu wakisema cartels na ambulance chasing. Nataka kuhakikishia kwamba serikali imeweka shirika la DCI ya Insurance Fraud Investigation Unit ambayo inachukua hatua kwa wale watu wanafanya ukora ya utapeli na kunyang'anya wananchi mali yao. That action will be taken and that unit of DCI is attached to the insurance sector and will make sure that those fraudsters, those ambulance chasers na wale wanadanganya wote watachukuliwa hatua and they will be prosecuted immediately.
Naye Samuel Kimiti, kamishna wa kaunti ya Bungoma, amesisitiza kwa kusema kuwa ni muhimu wananchi kuwa na bima haswa wakati ambapo taifa lina katika uchaguzi mkuu.
Na hata tumekubaliana ya kwamba wakati kama hii ambao ni wa siasa, kuna umuhimu wale ambao wako na biashara ama kila mtu ambaye ako katika kaunti hii achukue insurance ndiye akinge biashara yake na hata akinge maisha yake, ili mambo ikiharibika kwa njia moja ama ile nyingine anaweza kuwa compensated. Lakini pia tumekubaliana bali na kuongea mambo ya insurance, tunaona ni lazima ulipe pesa ndio uingie kwa hiyo insurance ama ununue policy. Huwezi kununua insurance bila pesa, na kwa hivyo kuna umuhimu pia tujifundishe namna ya kuzalisha mali. Kama hii kaunti kuna nafasi mingi ambazo tunaweza tumia kuzalisha mali na kuondoa umaskini ili tuweze kulipa insurance.
Dishon Amanya, Look Up TV, kaunti ya